Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni katika mahafali ya shule ya watoto ya Nurul Yaqeen Islamic Day Care Center katika mtaa wa Bomba la Bure, kata ya Magomeni, manispaa ya Mtwara Mikindani, ambapo shule hii imeanzishwa mwaka 2019 na leo ni mahafali ya kwanza tangu kuanzishwa kwa shule hii. Na moja kati ya changamoto kubwa ambayo imezungumzwa katika risala ambayo imesomwa kuelekea kwa mgeni rasmi ni ukosefu wa upatikanaji wa maji katika shule hii, ambapo mgeni rasmi amechukua jukumu la kufanya harambee na kuchangisha wazazi ili kutatua changamoto ambayo inakabili shule hii juu ya ukosefu wa maji. Faida Online TV imetia timu katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha unapata taarifa moja kwa moja kutokea hapa. Jina langu naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.
My name is Nabi. My father's name is Kasim. My mother's name is Bill. I'm 5 years old. I live at Magomeni. I study at Nurul Yaqeen Islamic Daycare Center. When I grow up, I want to be a pilot.
Mimi naitwa Yusuf Saidi Msafiri, na kwenye hadhara hii ya leo nilikuwa mgeni rasmi, ni msimamizi wa Mtwara Islamic, nasimamia pia Istikama Pre and Primary School, nasimamia Muzdalifa iliyokuwa Masasi, na ni mdau wa elimu katika mkoa wetu wa Mtwara na taifa kwa ujumla. Kwetu sisi kama Waislamu, jambo la elimu si jambo la mjadala. Mtu wa mwanzo Nabii Adam alivyokuwa analetwa hapo ulimwenguni, jambo la mwanzo kuelezwa ilikuwa ni kusoma, lakini na mitume wote walielekezwa jambo la elimu mpaka Mtume Muhammad sallama kabla hajaja kufanya kazi yake ya utume alielekezwa kusoma kwa kulazimishwa kwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa. Kwa hiyo elimu ni kitu cha mwanzo kabla ya kitu chochote kile. Huwezi kufanya jambo lolote kwa ufanisi pasina kuwa na elimu. Ndio maana Mwenyezi Mungu ametutolea mifano ya mitume wote walioletwa ulimwenguni kwa kazi kubwa ilikuwa la mwanzo walielekezwa ni kusimamia elimu. Kwa hiyo hata na sisi ili tuweze kupata mafanikio kwa mtu mmoja mmoja, familia na taifa kwa ujumla, lazima tumakinishe katika eneo la elimu. Kwa hata ndugu zetu hawa leo wanawaandaa watoto, wanawatengenezea msingi kwa ajili ya maandalizi hapo watakapokwenda kwenye shule za msingi, iwajengee msingi wakienda sekondari na mpaka katika vyuo vyao.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Abdul Hafidh Kasim Kilindi, ni shekhe wa kata ya Magomeni Mtwara mjini, lakini pia ni katibu wa baraza la mashekhe mkoa wa Mtwara, kwa maana ya msimamizi wa mambo ya taaluma katika mkoa wetu huu wa Mtwara. Kile ambacho kimetukusanya hapa leo ni kwa ajili ya kutengeneza msingi wa dunia yetu, kwa sababu watoto ni dunia. Kwa hiyo tulichokuja hapa ni kuja kujenga msingi au kuanzisha msingi kwa ajili ya watoto wetu. Sasa kubwa zaidi ni kujitahidi kuendeleza yale ambayo yamefanyika katika nasari hii ambayo watoto wetu walikuwepo. Tuendeleze haya ambayo tumeyaona ambao wamewafanya watoto wetu. Kuendeleza kwake ni kujitahidi kuwafanya watoto kupenda elimu, kwa sababu hakuna urithi mkubwa kama elimu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Madam Latifa, ni mlezi wa Nurul Yaqeen Islamic Daycare Center. Tunashukuru kwa tukio letu ambalo limetokea leo. Kwa hiyo tunakaribisha wazazi kwa kuleta watoto wenu. Kituo chetu kilianza mwaka 2019, tulipata wanafunzi 14, mwaka huu tumeongeza tumepata wanafunzi 34. Kwa hiyo tunamshukuru Allah. Kwa hiyo shule yetu ni mzuri, masomo ni mazuri, kwa hiyo tunawakaribisha, tunahitaji support kutoka kwenu.
Kwa jina naitwa Fatuma Nalinga, ni mzazi wa Raisha Mwenye. Leo kulikuwa na sherehe ya mahafali ya watoto wetu ambao wanamaliza, wanataka kuanza darasa la kwanza mwakani Mungu akipenda. Hii ni mara ya kwanza kabisa kuanza sherehe hii katika shule hii, na Mungu amejalia watoto wetu ndio wa kwanza, lakini kituo ni kizuri ambacho kinafundisha watoto wetu vizuri, na nadhani wamesoma hapa, wamewasikia, hawakuwa na shida yoyote.
Kwa sababu ni kituo cha Kiislamu, watoto wetu wanapata na mafunzo ya maadili na wanaelimika, wanasoma Qur'ani hapa na tumewaona hapa wanaswali, wametuonyesha, ingawa na wazazi wengine hata kuswali hawajui, lakini leo watoto wetu walipotoka hapa, tukifika nao nyumbani tukiwafanya wao waimamu watufundishe sisi, watakuwa wako vizuri.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Mohamed Saidi Ngenje, ni imamu wa msikiti katika mtaa huu unajulikana kama Masjid Kuba. Kwa hiyo naweza nikasema nipo hapa kama mdau katika masuala haya ya elimu. Kwa ujumla, kilichofanyika ni jambo ambalo tunatengeneza msingi kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu watoto wakipata elimu, wakielimishwa katika umri huu mdogo, maana yake tayari wanatengenezewa msingi ya kuwa watu wazuri huko kwenye baadaye yao, kama ambavyo Bwana Mtume wa sallam anatuambia al-ilmu fi sighari kanakshi fil hajari, kwamba elimu unapomuelimisha mtoto ni kama vile umeweka nakshi katika jiwe, haiwezi kufutika. Maana yake kwa watoto hawa tayari wameshajengewa misingi. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo tunapongeza na tunaomba wazazi na jamii kwa ujumla ambao tunazunguka katika kituo hichi tuweze kuunga mkono hili jambo ili liweze kusonga mbele.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Tumeshuhudia kile ambacho kimefanyika katika shule hii ya Nurul Yaqeen Islamic Daycare Center, ambapo wameshuhudia wazazi pamoja na watoto wao kwa pamoja wakifurahia hiki ambacho kimefanyika katika eneo hili. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Naitwa Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania.